Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 17, 2025 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema sababu za Dorothy kujitosa kumvaa Samia urais 2025. Yaani nani Dorothy? Lakini gazeti lako la Mwananchi linakuletea sababu za Dorothy kujitosa kumvaa Samia urais 2025. Na bado kuna habari kubwa inayosema katakata ya umeme inavyopasua kichwa. Ni gazeti lako la Mwananchi linasema katakata ya umeme inavyopasua kichwa, wananchi walia hasara ya kuunguliwa na vifaa, bidhaa kuharibika, wapo wanaokosa hadi kwa saa 5, wengine unakatika na kurejea papo hapo. TANESCO yaeleza sababu. Hiyo ni katakata ya umeme inavyopasua kichwa. Lakini Chadema ni mwendo wa kuvuana nguo. Hiyo ni mnyukano wa Chadema, kambi mbili, kambi Lissu lakini kambi Mbowe ni mwendo wa kuvuana nguo. Lakini waiba gari kichanga, wazazi watupwa katika shimo la choo. Waiba gari, waiba kichanga na wazazi nao kutupwa katika shimo la choo. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna video inayotamba na habari inayotamba ndani ya wiki inasema trafiki wafichua kiini cha rushwa, wadau wang'aka. Trafiki wafichua kiini cha rushwa, wadau wang'aka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lenye inaanza na habari inayosema INEC yaonya viongozi wa siasa kutoingilia daftari. Yao ni INEC yaonya viongozi wa siasa kutoingilia daftari. Lakini TCRA yaonya wasiozingatia masharti ya utangazaji. TCRA yaonya wasiozingatia masharti ya utangazaji. Na Dodoma kumechangamka. Dodoma kumechangamka. Hiyo ni kamati kuu ya CCM inayokutana Dodoma. Lakini habari inasema Dodoma kumechangamka, wajumbe waingia kwa mbwembwe, kijani ya pamba mabehewa SGR mji wa Afrika mamia ya watu. Lakini JK naye awasili Dodoma kwa SGR. CCM ya kodi hoteli 700 kubeba wajumbe waalikwa. Lakini Rais Samia leo kuanza kuongoza vikao vya kamati kuu, halmashauri kuu, mrithi wa Kinana kujulikana wakati wote. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga linasema Dodoma kumechangamka. Lakini huko Chadema Mbowe Lissu wapeleka ujumbe uchaguzi Bawacha. Mbowe Lissu wapeleka ujumbe Bawacha, wajumbe wapiga kelele kudai posho ukumbini. Kura 393 kuamua nani kuongoza Bawacha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Na NMB ya kwanza kutambuliwa mwajiri kinara na top employer. NMB ya kwanza kutambuliwa mwajiri kinara na top employer. Ni habari ukurasa wa 2 ndani ya gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Dira. Ndani ya gazeti la Dira ya Mtanzania kuna habari inasema kamati ya bunge yaipongeza TANESCO kwa kuimarisha miundombinu ya umeme. Hiyo ni kamati ya bunge yaipongeza TANESCO kuimarisha miundombinu ya umeme. Lakini kizaazaa mafuta ya ajabu Temeke. Kizaazaa mafuta ya ajabu Temeke, watu zaidi ya 204 waugua ugonjwa wa ngozi. Hiyo ni Temeke, watu 204 waugua ugonjwa wa ngozi. Lakini waliyatumia kupikia chipsi, wali na chapati. Mabunda aongoza msako anasa madumu 99. Hayo ni mafuta ya ajabu ya wauguza watu ngozi huko Temeke. Lakini ACT kumeanza kuchangamka napo. Dorothy Sehemu ajipima ubavu na Zitto Kabwe akitia nia uraisi. Lakini Ezekiel Wenje ajibu mashambulizi ya Godbless Lema. Huo ni mnyukano ndani ya Chadema. Hilo ni gazeti lako la Dira. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, linaanza na habari inayosema wajumbe wa mkutano mkuu wamiminika kwa kasi Dodoma. Hao ni wajumbe wa mkutano mkuu wamiminika kwa kasi Dodoma. Lakini NEMC kanda ya kaskazini yaorodhesha mafanikio na mikakati yake. Bajeti ya Dedi Malinyi yafurahisha vyama vya wafanyakazi. Mafuta ya kula yaleta kizaazaa. Watu 204 waugua magonjwa ya ngozi. Lakini DC Temeke anasa madumu mengi 99 yakisubiri kuingizwa sokoni. Na kambi ya Mbowe Lissu waendelea kuparuana kwa vijembe. Kambi ya Mbowe na Lissu waendelea kuparuana kwa vijembe.
Hilo ni gazeti ya Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Na kwenye gazeti la Majira gazeti la Majira linasema Mwamba akutana na wataalamu wa IMF. Huyo ni Mwamba akutana na wataalamu wa IMF. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. Serikali yaahidi kuendeleza ushirikiano na IMF. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Majira. Huku NMB taasisi ya kwanza kutambuliwa nchini na taasisi ya Top Employer. Lakini kiongozi ACT Wazalendo atangaza kuwania urais 2025. Ni nani huyo? Ni Dorothy. Lakini Samia aja na mkakati wa kukabiliana na ajali ni katika barabara ya Morogoro Dodoma, agiza kujengwa maegesho ya malori, kufungwa taa mji wa Dakawa Kibaigwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini TPA yafungua milango kwa sekta binafsi, fursa bandarini. Na NIDA yaja na mbinu mpya uchukuaji wa vitambulisho. Ina habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Huku kigogo mwingine ajitosa kumuunga mkono Lissu. Hiyo ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kuna nini? Habari kubwa ni Rais Chapo ahidi kuimarisha umoja. Ina habari inasema Rais Chapo ahidi kuimarisha umoja, lakini kuna habari inayosema miili 60 na manusura 132 watolewa mgodini. Hiyo ni wapi? Basi kwenye gazeti la Uelekeo kuna habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema mrithi wa Kinana kujulikana jina hadharani kesho, mkutano mkuu kuamua, mtaa wagubikwa kwa wizi wa mifugo ni wapi? Basi kwenye gazeti lako la Uelekeo kuna habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo lenye linaanza na habari inasema vita kuumbuana Chadema vya shika kasi. Huo ni ukurasa wa pili, inasema vita vya kuumbuana Chadema vya shika kasi, wafanyabiashara wadaka fursa SGR, watuma maombi TRC kusafirisha mizigo yao, wajumbe 922 wasafirishwa kushiriki vikao CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti la Habari Leo. NMB yatuzwa kimataifa mwajiri kinara Tanzania. Lakini semu wa ACT Wazalendo autaka uraisi. Serikali ya ipa mbinu TSN kuleta mabadiliko. Serikali ya ipa mbinu TSN kuleta mabadiliko. Vipimo vya kuthibitisha hakuna mabagi Kagera. Huo ni baada ya kutokea kwa uzushi kwa watu kufa kwa mabagi, lakini vipimo kutoka kwa daktari vyathibitisha hakuna mabagi Kagera. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kukiangazia gazeti la Zanzibar Leo lenye habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi atua Dodoma ashiriki kikao cha baraza la mawaziri. Lakini UAE kushirikiana na SMZ kuimarisha sekta ya elimu. Hizo ndo habari kubwa zinapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo, huku mchakato wa ujenzi bandari ya Kizimkazi waanza. Mchakato wa ujenzi wa bandari ya Kizimkazi waanza. NMB yatoa tuzo ya mwajiri kinara Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Uhuru na lenye kurasa za mbele kuna habari inayosema mfuko wa nishati safi mbioni kuanzishwa. Mfuko wa nishati safi mbioni kuanzishwa. Lakini karibuni Dodoma. Ni mkutano mkuu wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi wa wagumzo huko Dodoma. Kijani na njano za tawala, wananchi wazidi kumpa tano Rais Samia. Lakini JK wajumbe 600 wa CCM wasafiri kwa SGR kwenda Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Asiyechukua kitambulisho cha NIDA namba yake kufutwa. Asiyechukua kitambulisho cha NIDA namba yake kufutwa. Lakini TCRA ya waonya wasiozingatia masharti ya utangazaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaanza na habari inayosema Tanzania kuanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia, lengo ni kuwasaidia wananchi wenye kipato cha chini. Lakini TBS yachunguza mafuta ya kupikia yanayodaiwa kuwa na sumu. Hii ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Ni baada ya siku kadhaa huko Temeke watu kuabuka ngozi. La sasa TBS yachunguza mafuta ya kupikia yanayodaiwa kuwa na sumu. Ni gazeti ya Taifa Tanzania kwenye habari kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo linatuandikia wapinzani wa Yanga wawasili Tanzania, wamesema wanafahamu ugumu wanaokutana nao mbele ya Yanga. Lakini Rais Mwinyi awazawadia milioni 50 Zanzibar Heroes. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania.
Lakini huyu mchambuzi Miki wakati wa Tanzania, hongereni Rais TFF Karia. Hiyo habari inapatikana pia kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo linaandika Taifa Stars yapewa mbinu kutikisa chani, Yanga ubabe ubabe. Lakini huko kimataifa Madrid yampotezea Arnold. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika Yanga yamtambulisha Jonathan Ikangalombo. Yanga yatambulisha Jonathan Ikangalombo. Zanzibar Hero yazidi kupongezwa. Tanzania yapangwa kundi B chani. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linaandika winga mpya apewa mechi zake Yanga, mtego MC Alger upo hapa. Lakini mastaa Simba wana jambo lao. Mastaa Simba wana jambo lao huko vyuma Ken Gold vinashtua bara. Vyuma Ken Gold vinashtua bara. Lakini kimataifa wa Saudia waja kivingine kwa Salah. Kimataifa wa Saudia waja kivingine kwa Mo Salah. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo linaandika Ikangalombo rasmi Yanga Baleke atemwa. Ikangalombo rasmi Yanga Baleke atemwa. Tanzania yapata mchekea chani. Lakini Uelekeo lenyewe linaandika Simba Yanga ni wiki ya maamuzi. Simba na Yanga ni wiki ya maamuzi. Msimbazi wataka kuongoza kundi, wanajangwani ni waisaka robo fainali. Lakini Tanzania yaangukia kundi B chani. Hiyo ni habari inayosema kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye gazeti la Majira, Yanga MC Alger do or die kesho kwa Mkapa, waahidi ushindi, kocha MC Alger aingia mchecheto. Lakini Fadlu amngamua mfumo wa S Constantine. Leo ni gazeti la Majira kwenye michezo. Lakini kwenye Raia Mzalendo naandika wasanii waonogesha mkutano mkuu CCM, nyota Yanga stop kafu kisa kakipiga AS Vita. Lakini kwenye gazeti lako la Wamachinga, Yanga ya waita mashabiki kwa Mkapa kesho, wasanii watu wa Dodoma kunogesha mkutano mkuu wa chama. Singida ya mnasa Sejupoku, au ni Singida ya mnasa Seji Poku. Lakini Banda nataka kurejesha namba Stars. Ikangalombo ayatambulishwa Yanga. Na kwenye gazeti la Dira linaandika kocha Fadlu anataka kuongoza kundi, Yanga kesho ni ushindi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Dira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Dira kurasa za michezo natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.